Ehe, leo jua kali hapa bwana. Yaani pumzike pumzike hapa tuone, sijui kama siku itaishaje hapa, maana naona jua limezidi kuwa kali kweli. Alafu mrembo huyo akatisha zake. Mrembo mambo, njoo basi hapa kwenye benchi tuongee ongee mambo mawili matatu bwana. Nataka nikusalimie kidogo, unajua mimi ona watoto wazuri, tamani kidogo angalau niwaulize ulize maswali. Njoo basi kidogo nikuulize jambo. Mrembo, mrembo. Naona yuko ng'ambo ya barabara lakini atasikia. Mrembo njoo. Njoo mrembo bwana, njoo na wewe. Njoo bwana.
Jamani, huyu baba sijui anataka nini? Amekalia tu kuita wasichana barabarani. Sasa sijui niende nimsikilize tu. Sijui atakuwa na ujumbe tu mzuri. Maana sijui. Jamani, na mimi ni mwanafunzi. Nikikaa na baba hivi, kama anataka je kuniambia vitu visivyo vizuri, nitajuaje? Na mama huko nyumbani anasubiri nirudishe vitu vyake niende, nimetumwa dukani. Sijui niende tu nimsikilize mara moja, alafu niondoke zangu nirudi nyumbani. Maana hata hivyo huko barabarani kuna watu wananifahamu. Je, wakienda kumwambia mama huko nyumbani kwamba niko na mbaba huku nimekaa naye na sirudishi vitu haraka nyumbani, si mama atakijua jamani, mimi nitapata tabu jamani leo. Lakini ngoja nimsikilize mara moja, sijui anataka nini. Inawezekana hata atafanye hata niambia vitu vya ajabu ajabu. Kwa niende nikamsikilize mara moja. Baba, nimekuja nikusikilize, ila nina haraka sana. Nimeagizwa dukani mara moja na mama, natakiwa nirudi nyumbani mapema sana. Kwa hiyo naomba tu uniongeleshe mara moja hapa, tusikae sana, maana mama anasubiria vitu vyake huko nyumbani.
Samahani binti, wala sina maongezi mengi sana na wewe. Kuna jambo tu kidogo nataka nikwambie. Ukinisikiliza ukinipa hata dakika 2, mbona inatosha sana.
Bila samahani baba, we kwa huru tu niambie, maana ndo maana nimekuja hapa kukusikiliza. Kwa hiyo hata usijali, we niambie tu ile jambo lako ambalo unataka kuniambia. Ndo maana nimekuja hapa nikusikilize. Sawa baba?
Nilikuwa nataka tu niulize na nijue, eti wewe ni mwanafunzi ama umeshamaliza shule tayari? Maana nilikuwa natamani nielewe tu, vipi wewe ni mwanafunzi?
Ndiyo, mimi ni mwanafunzi. Si unaona kabisa ni mtoto mdogo, bado hata kwa kuniangalia si unaona tu sura yangu na mwili wangu ni vidogo.
Sura na mwili nimeuona, ila nimeuliza nijiridhishe. Je, kweli ni mwanafunzi? Sio kuwa unanidanganya bwana. Unajua siku hizi bwana, watoto wengine wakuta sio wanafunzi, afu tu anajisikia tu akupiga saundi tu basi tu ile kuchomoe kwenye reli. Mimi nimeulizia tu bwana, mtoto mzuri mrembo kama wewe unaweza kuta kumbe sio mwanafunzi, afu tukayajenga bwana. Kwa hiyo niwe radhi tu, lakini bado tunaweza tukazungumza, si ndio?
Haya, tayari umeshapata jibu na umeshaelewa. Kuna jingine kwani unataka tena kuzungumza zaidi hapo?
Kusema za kiukweli ukweli, tangia nizaliwe sijawahi kuona msichana mrembo kama wewe, mwenye sura nzuri na umbo la kuvutia kiasi hicho. Du, aisee, mtoto umeumbika.
Embu acha uongo we baba, na acha kujizungusha zungusha. Sema unachotaka, maana unanipotezea tu muda hapa.
Okay, mimi nimekupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Hilo ndo nilokuwa natamani nikuelezee sasa hivi, maana kila nikikuangalia hapa nashindwa kujizuia. Moyo wangu kwa kweli umetokea kuwa kwako dada. Samahani, naomba pia unielewe please, na kuomba uelewe.
We mzee, unapata wapi ujasiri wa kumtongoza mwanafunzi hadharani hivi? Yaani wazee nyinyi wa siku hizi hata sijui mkoje. Unawezaje kumtongoza mwanafunzi barabarani hivi afu ni hadharani? Huoni aibu nilivyo mdogo?
Hebu punguza sauti basi na wewe, usije ukanijazia nzi hapa. Kwani mwanafunzi hana hisia? Si unijibu tu nakupenda pia. Kama umenielewa tumalizane chapu tu bwana na wewe. Maswala tena ya kupayuka payuka yanatokea wapi? Hebu tulia, tuongee, tuelewane, mambo mengine yaendelee. Wewe kwani mtoto mdogo uelewi vitu vidogo vidogo kama hivyo bwana? Mtu akikwambia nakupenda kwani inakuwa ni kosa? Tulia tuelewane.
We mzee, nani kakufundisha kutongoza tongoza ovyo hadi wanafunzi? Jamani, huoni hata haya? Una mke na watoto nyumbani, tena unaweza na mtoto kama mimi tu umri wangu. Punguzeni jamani tabia mbovu hizi. We baba,
Sijafundishwa na mtu yoyote. Kwa nini umeniuliza hivyo jamani? Kwani hauwezi kuelewa tu jambo dogo kama hilo? Si utulie tu tuongee chapu na wewe mtoto. Mtoto unaonekana kabisa unayajua mambo, afu unajifanya jifanya hapo kama mtoto mdogo. Hem, tulia basi tuyamalize ya mambo, tuongee, tuelewane, tuendelee na mazungumzo mengine. Kwani wewe hujaelewa hilo? Afu mimi unaona kabisa yani bado na ujana ujana fulani hivi. Tulia basi tuongee.
nimekuuliza kwa sababu sidhani hata kama utapata msichana yoyote kwa maneno yako ya hovyo hovyo unayozungumza hayo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Sasa mtu unatongoza tongoza tu, sawa, mimi ni mwanafunzi, lakini kwa jinsi tu unavyotongoza tongoza unaonekana hata hujui kutongoza. Mwanaume gani? Mtizame kule na kipara chake. Yaani wababa wengine bwana,
Okay, basi sawa, niambie wewe unataka nikutongozeje? Maana sasa binti na wewe unakuwa mgumu sana. Kwani neno nakupenda si neno rahisi tu ambalo mtu ukilisikia tayari chapo hapo unaelewa kwamba mtu anataka nini. Unataka nikwambieje jakini? Basi niambie wewe unataka nikwambie nini? Niambie basi.
Wewe kama hujui kutongoza, nenda kajifunze, usiniulize mimi maswali ya kijinga kijinga, maana naona hadi unanichosha sasa, yani nashindwa hata kuendelea kukusikiliza. Hebu basi niambie fasta fasta, mimi nataka niondoke zangu, maana yani unanichosha, unanichosha.
Sasa na wewe mbona unapiga kelele? Si tunaelewana tu bwana. Hasa vitu vingine bwana, mimi mbona nishazungumza tayari, kwani hadi hapo bado hujanielewa tu?
Achana na mimi wewe mzee, kama hujajutia maamuzi yako ya kipuuzi haya, maana hujui unachokisema na hujui utakachokuwa unaingia ndani yake. Mimi ni mwanafunzi unajua. Achana na hayo maneno yako please, endelea na mambo mengine.
Siwezi kujutia kumpenda msichana mzuri na mrembo kama wewe, na niko tayari kwenda hata jela kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka kabisa. Mi niko tayari kabisa kuwa na wewe, mwanafunzi mzuri wewe hivyo. Hebu mwangalie sura yake, mtoto unavutia, lips nzuri, macho mazuri, ukitabasamu dimples. Come on, mi nakukubali mtoto wewe. Come on.
Kama kweli uko tayari kwenda kufungwa kwa ajili yangu, utakuwa unanipenda wewe, sio eh? Yaani naanza kuona kama vile kweli huyu baba atakuwa ananipenda, sijui.
Ni kweli mimi nakupenda bwana. Sasa ndio maana nilikuwa nakuelezea saa zote hapa, tatizo lako unielewi. Vipi sasa, umeshanikubalia au bado tena unaendelea kunikazia tu? Twende basi kwenye jibu, mtoto mzuri, niambie bwana, ili moyo wangu angalau utulie na nafsi ipoe.
Ndiyo, nimekukubalia, ila nina vitu vyangu nataka kwanza uninunulie. Sawa baba, ukininunulia tu hivyo vitu, basi mambo mengine yanaweza kuendelea.
Wewe sema chochote unachotaka, nitakununulia. Usijali mrembo, kuwa na amani. Uko na baba ambaye anajali, lakini pia pesa ipo. Sijali mrembo, wewe niambie tu nini unataka.
Basi sawa, twende dukani nikakuonyeshe hivyo vitu vyenyewe ambavyo nahitaji uninunulie, ili ukishaninunulia basi maongezi mengine ndio yataanzia kuanzia hapo. Kwa hiyo twende basi dukani baba, haina shida, mimi nimeshakuelewa.
Yes, hayo ndo maneno sasa. Hapo ndo nilikuwa nataka hapo, mambo ndo haya. Safi sana mtoto mzuri, twenzetu basi dukani, au sio? Hapo ndo unapoweza sasa kunifanya moyo wangu utulie na nafsi yangu iweze kupoa kweli kweli. Asante sana baby.
Nilijua tu ulivyobwege utashangilia kama magoli 5 ya Yanga kwa Simba. Tizame bichwa lake. Ulizani mimi nitakukubalia tu kirahisi rahisi eti yes, yes. Mtizame kule. Hem, tulize komwe lako.
Ha? Sasa kwani ulitaka nisifurahie? Hi? Kitu kizuri kama hicho ambacho umeshaniahidi kwamba nitaweza kukipata leo, sana achaje kufurahia jamani? Wewe dada naye vipi bwana? Hebu naye kuwa basi muelewa bwana. Mambo madogo madogo tunazungumza masaa 5 10 namna hii bwana, embu Hebu nenda kwenye point basi nikuelewe na wewe bwana, acha utoto.
Ndo maana mimba haziishi mashuleni kwa sababu ya mibaba mijinga kama wewe. Mtizame kipara chake, yaani ulitegemea kabisa kirahisi kabisa kabisa nikubali tu ndo kanunulie tu vitu vitu tu dukani afu tayari uende ukanikule. Yaani jamani nyinyi.
Sasa we mtoto, naona unataka kuvuka mipaka, nitakulamba kofi sasa. Acha dharau, unaanza kuniletea letea dharau za kipumbavu. Kama unihitaji ondoka zako bwana, usiletee ujinga ujinga hapa. Rudi huko, nenda nyumbani ukalale huko. Sasa kuniletea upumbavu upumbavu hapa saizi mchana wote, jua kali hili, hebu nipishe huko.
Sasa hivi ndio unagundua mimi ni mtoto. Ulikuwa wapi muda wote ukinitongoza? Umekalia tu kunitongoza tongoza hapa saa zote, afu saizi unaniambia eti kwenda huko mtoto mdogo wewe, nenda nyumbani ukalale. Kimekulamba babu wewe.
We mtoto we bwana wewe, mpunguza basi sauti. Tajazia watu hapa bwana, hebu ondoka zako bwana. Sogea hapa bwana. Shaona tayari watu wanaanza kusogea sogea karibu hapa, afu wanaanza kuja hapa kwa kujua kwamba naongea nini, afu mimi mzee naheshimika bwana. Hebu tulia basi, nenda nyumbani basi. Ondoka ondoka.
Na ukome tena, ukome kusogelea sogelea wanafunzi. Mtizame bichwa lake na komwe kafenesi. Yaani ulitegemea kabisa kirahisi rahisi, ndasema ndio tuondoke ukachukue vitu afu twenzetu, au sio? Acha mambo yako mzee, nenda katunze familia kule na mkeo, tena ukome ukome kabisa.